Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Yaani hili swala la usajili wa Yannick Bangala kwenda Azam limewafanya Azam FC kutunga wimbo, na huu wimbo anauimba hapa Hashimu Ibwe, afisa habari wa klabu hiyo ya Azam FC.
Ni karibu kwetu Mbagala, huku Fei huku Bangala, karibu kwetu Mbagala, huku Fei huku Bangala, karibu kwetu Bangala. Ni mwimbaji mzuri ni kiasi cha kuitwa Alikiba wa Azam FC. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kijana yuko kwenye timu yake ya moyoni.
Ndio, tuelezee kidogo.
We are very happy kama team kumtangaza Yannick Litombo Bangala kama sehemu ya wachezaji ambao wanatengeneza kikosi chetu kwa msimu ujao. Imekuwa ghafla kidogo na imekuwa ni tofauti na matarajio kama ambavyo tuliwaambia awali wa Tanzania na mashabiki wa Azam FC kwamba tunafanya usajili wa wachezaji wanne tu na tulisha ukamilisha huo, na ndio dhamira yetu, na ndio maana uliona tuliondoka na kikosi chote kuja kwa ajili ya pre-season, lakini tuliweka angalizo kwamba lolote linaweza kutokea, na nikisema lolote linaweza kutokea, si ajabu ukashangaa bwana Omar Katanga, mshambuliaji jezi namba 9 hapa nazungumza kwamba lolote pia linaweza likatokea tena, lolote pia linaweza likatokea tena, lakini we are very happy kwamba amesaini mkataba wa miaka 2 na Azam Football Club. Tuna imani kwamba atakuwa na mchango mkubwa kwenye timu yetu kuelekea ligi msimu ujao na michuano ya kimataifa, kwa sababu ni mchezaji mzoefu, ni mchezaji ambaye amecheza timu kubwa mbalimbali, anayo experience ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo we are very happy kwamba ni sehemu ya timu yetu.
Ndio, hebu turudi pale uliposema lolote linaweza likatokea tena, jezi namba 9, unamaanisha ni nani tena mwingine ambaye mtamchukua?
Jezi namba 9 anavaa Abdul Suleiman Sopu Azam FC. Juu anasimama Dube, anasimama Idris Ilunga Mbombo, mbavu nyingine anacheza Idi Nado au Jibril Sila, yoyote tunachagua hapo, au Ayubu Ruben Lianga, na tuna mido ambazo zimechangamka sana. Kwa hiyo jezi namba 9 pia lolote hapo linaweza likatokea, atafunga sana msimu huu.
Ala, kwa hiyo mtakuwa na jezi namba 9 mbili.
Jezi namba 9 huyo atafunga sana, anajua sana huyo.
Sasa
Abdul Suleiman Sopu jezi namba 9.
ndio. Kuja kwa Yannick Bangala, Kuja kwa Yannick Bangala, vipi hatima ya Aliyu Ndala?
Karibu sana. Well, again bado siwezi kuzungumza kuhusu mchezaji mwingine yoyote. Kikubwa zaidi ni confirm tu kwa Watanzania na hicho ambacho tumewaambia juu ya Yannick Bangala na mkataba wake wa miaka 2 akiichagua Al Ittihad ya Tanzania Azam Football Club, na tunarejea hivi leo kutoka huku tulikoweka kambi. Tunaianza safari leo, tutafika Dar es Salaam tarehe 30 saa 7:30 mchana, na mazoezini kwetu Azam Complex Chamazi tutapata nafasi ya kukutana na mchezaji wetu mpya, atakaribishwa kwa mila, desturi na tamaduni za Azam FC zilivyo. Kuhusu swala la wachezaji, idadi kuwa 13 kwenye timu, nafikiri hiyo ni up kwa management sasa, na very very soon wao watazungumza, watatoa msimamo wao, lakini kwangu mimi nafikiri hiyo lilikuwa la msingi zaidi kwamba Yannick Litombo Bangala ni upande bluu, upande mweupe, kusini mwa Dar es Salaam kuelekea Mtwara, Chamazi ni nyumbani kwake. Karibu kwetu Mbagala, huku Fei huku Bangala, karibu kwetu Mbagala, huku Fei huku Bangala, karibu kwetu Bangala.
Ni afisa habari wa klabu ya Azam FC Hashimu Ibwe. Wimbo mpya Pasco, vipi? Mbona ulikuwa unatikisa kichwa tu muda wote hapa?
Yeah.
Mistari hiyo.
Amefly sana Hashimu Ibwe kwa sababu walimhitaji msimu tu wa kwanza ule umefika amekuwa MVP. Walikuwa wanamhitaji sana yani Kibangala. Kwa hiyo unaona kabisa wamepata lile ule mchezaji ambao kwa kimuhitaji, na timu inapokuwa inamhitaji mchezaji fulani ambaye wanahisi anaweza kuwasaidia kwa asilimia kubwa, naye wakampata, huwa wanakuwa na furaha kubwa kama alionyesha Hashimu Ibwe. Na kweli ukiangalia wakitaka kumtumia katikati, anza Kabato akakae na Akaminko pale katikati, Akitaka pia atumike kwa upande wa mabeki pia na uwezo huo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza namba 2 kwa performance nzuri tena ya hali ya juu, ndio maana wamemkaribisha vizuri Mbagala huko. Wimbo huo wa Hashim Ibwe. Sasa Dabo tunasema, maana baada ya kusema kwa upande wa Robertinho ameletea wachezaji wazuri wengi.
Ndio.
Sasa kazi ni kwake na Yusufu Dabo sasa.
Yusuf Dabo
Naona sasa ile squad ambayo ni kubwa ambao sasa hivi Azam kuanzia atakayekuwa anatoka bench mpaka na wanaoanza ni wachezaji hatari kweli kweli. Mchezaji kama Sila, yani Kibangala, Faisal, naona sasa tayari ile Azam kwenda tunabaki tu wasubirie kwenda kutibu ile sehemu ambayo kwa wakihitaji kutajia mataji yote matatu sasa na msimu huu Omar Katanga
Bila shaka yoyote. Cha moto kitaonekana. Bwana Aliyu Ndala anatajwa kwamba huenda akampisha Bangala, maanake tayari tumesema wachezaji 13 Azam FC wa kimataifa ambao wameshajaa pale.
Yeah.
Mwanzoni walikuwa wameshakamilika 12. Sasa ameongezeka Bangala amekuwa 13, manake Ndala anatajwa kwamba mwamba ametrain we muda wote Tunisia kule na nini na nini, huenda yeye akaambiwa thank you kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Azam.
Anatajwa kutokana na eneo ambalo Bangala anakwenda kucheza ni eneo la kiungo pale wa chini, na katika eneo la kiungo wa chini unaweza kuwataja viungo ambao wapo katika eneo hilo. Kuna Sospeter Bajana, lakini kuna Isa Ndala katika eneo hilo, lakini vile vile kuna kipindi Akaminko though namba 8, lakini kuna muda naye anakuwa chini zaidi, lakini hasa watu wa chini hasa ni hao kina Bajana, kina Isa Ndala. Na ukiangalia Bajana yeye kitu ambacho unamtoa katika eneo hilo ni kwamba yeye ni mzawa, na katika eneo la wazawa manake una advantage ya kuwa na nyota wengi wa kizawa tofauti na hawa kigeni ambao na nyota yake ni idadi yake 12. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi Azam ina wachezaji 13.
Tatu.
Ina maana ingizo la Yannick Bangala wanakuwa 14. Kwa hiyo obvious lazima watu wawili wapungue. Kulikuwa na mjadala kwamba wakati wa 13 nani ambaye atapungua watimie idadi ya watu 12, ndo akawa anatajwa Tape Edinho. Kwa hiyo anapoingia pale Yannick Bangala ambaye ukiangalia yeye ni namba 6 na mtu ambaye anacheza nafasi hiyo namba 6 ni Isa Ndala, ndo unaweza kuona jinsi ambavyo lazima upunguze idadi ya watu ili wakamilike watu wa 12. Na ukiangalia kwa jinsi ambavyo Yusuf Dabo amekuwa ni kama ukimwona Isa Ndala licha ya ubora ambao amekuwa nao katika kikosi cha Azam, lakini inavyoonekana kama fit katika mfumo wa Yusuf Dabo katika mechi ambazo watu wengi walivyokuwa akianzisha, kitu ambacho unaweza kaona kuna nafasi kubwa ya Yannick Bangala kwenda kumbadili, namzungumzia kwenda kumbadilisha ama kumbadili Yannick Bangala kwenda kwa Isa Ndala. Na kitu ambacho nakiona mimi ni kwamba katika eneo ambalo Azam inawezekana kuwa na faida kwa upande wao ni eneo la chini, manake tulikuwa tunazungumza katika timu nne za ligi kuu ambazo nazungumzia Yanga mabingwa, nafasi ya pili Simba, Azam nafasi ya tatu, Singida nafasi ya nne.
Au umetisha sana.
Azam ndio imeonekana katika hizi timu nne za juu imeruhusu magoli mengi ya kufungwa kwa timu nne hizi, manake Simba imeruhusu magoli 17, lakini Yanga imeruhusu magoli 18, Azam imeruhusu magoli 29 na Singida wameruhusu magoli 26. Kwa hiyo Azam imeruhusu magoli mengi katika hizi timu nne ambazo zinaenda kushiriki michuano ya kimataifa katika ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Ina maana kuna kitu ambacho hakiko sawa katika eneo la chini, na hasa kwa upande wa viungo ambao lazima wafanye kazi kubwa sana kuweza kuwalinda hawa mabeki wa nyuma wakifanya makosa, akina Maliku Ndoe, ama akina Sebo ama akina Dani Amoa. Ukiangalia kwa misimu hiyo ambayo amecheza Azam imekuwa ni mwendo huo huo kwamba amekuwa eneo la chini wamekuwa wanapitika na kuna mianya mingi ambayo inafanyika pale, though ndio anafanya kazi kubwa Isa Ndala, lakini kwa kazi ya kuweza kuscan kama anavyosema mtaalamu hapa Geoffrey Wamnyanyi, ni kitu ambacho kwa Yannick Bangala amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya eneo hilo, kitu ambacho kwa Azam unaona ataenda kuwapa eneo hilo uzoefu, na amefanya hivi katika timu mbalimbali AS Vita, Yanga ya mafanikio.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Azam nafikiri wanaweza kaenda kumbadili, wakatoka pale Isa Ndala na kaenda kaziba nafasi yake Yannick.
Bila shaka.